Sasa niseme tu kwamba kwa upande wa maji tumefanya miradi 31 ndani ya wilaya hii na sasa upatikanaji wa maji umeimarika. Maji yalikuwa yanapatikana kwa asilimia ndogo, lakini sasa tumefikia asilimia 85 ile ambayo tuliambiwa na Chama cha Mapinduzi. Na hii ni kwa Tunduru vijijini, bado kazi inaendelea. Kwa Tunduru mjini hali imeimarika kutoka asilimia 23 iliyokuwepo, sasa tuko asilimia 78, lakini bado kuna miradi inatekelezwa itakayotufikisha kufikia kiwango tulichotumwa na ilani ya uchaguzi. Na natambua maeneo ambayo yana tatizo la maji kidogo ni maeneo ya Masuguru, Mchoteka, Nalasi, Ligunga, Rahaleo, Mbugujali na Majala. Niwahakikishie ndugu zangu na madiwani mnaotoka kwenye maeneo haya kwamba kazi inafanywa pale. Kuna fedha bilioni 3.2 ambayo itakwenda kutekeleza mradi wa kumaliza tatizo la maji kwenye maeneo haya. Tunduru oi! Kwa upande wa sekta ya afya, fedha zilizoletwa zilifanya ukarabati na maboresho kwenye hospitali ya wilaya, lakini pia tulijenga zahanati 18 na vituo vya afya vitano na nyumba za madaktari 4. Na mipango yetu tunapokwenda mbele ni kuja kujenga tena zahanati 20 na vituo vya afya vingine vitano, lakini pia kuendelea kusogeza huduma za afya karibu na wananchi. Kama mlivyosikia, tunakwenda kuanza programu yetu ya bima ya afya kwa wote. Tutaanza kwa majaribio na baadaye tutaingiza watu wote. Kwa upande wa elimu, fedha zilizoletwa tumejenga shule 8 mpya za sekondari na mabweni 15 na madarasa 253. Kwa upande wa elimu ya msingi tumejenga shule mpya 4 na madarasa 170. Pamoja na hayo, ndugu zangu, kama ilivyoonyeshwa kwenye ilani, tunaahidi kujenga soko la kisasa, maghala matatu ya kuhifadhia mazao na kuongeza skimu nyingine mbili za umwagiliaji maji. Kama mnavyojua, kitaifa tuliahidi kuanzisha vituo vya zana za kilimo ambapo Tunduru kituo hiki kitakuwepo.